Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa watetezi wa kombe la ligi kuu ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba moto ambao wamekuwa wakiuendeleza ndani ya soka la Tanzania unakuwa ni moto ambao sasa hivi kila timu imekuwa na wakati mgumu pindi ambapo inakutana na Yanga, kwa sababu mpaka sasa hakuna timu ambayo inaonyesha dalili ya kuweza kuvunja ule mwiko wa klabu ya Young African ya kuwa unbeaten, yani pasipo kucheza na kufungwa toka walipoweza kucheza dhidi ya Azam FC msimu uliopita mpaka sasa hawajaweza kupoteza mchezo hata mmoja, wakiwa kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara wakishika nafasi ya pili. Ukiweza kushuhudia wakiwa na alama zao takribani, ukiweza kuona ndani ya msimamo wamekuwa wanafanya vizuri kweli kweli. Sasa mchezo unaofuata ni mchezo kati ya Yanga dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo unaopigwa kule Singida kwenye uwanja wa Liti. Dodoma anakuwa ni mwenyeji kikanuni kabisa, kwa sababu tu ya mapungufu ya uwanja, ndio maana mechi hiyo imeweza kupelekwa huko. Sasa kuna taarifa ambayo imeweza kutoka ndani ya uongozi wa klabu ya Young African, na mimi nikaona sio vyema ni kuweza kusogezea ndani ya Winner Media uweze kujua nini ambacho kimeweza kujiri huko Singida. Unaambiwa taarifa inasema kama hivi: kikosi cha Yanga kiliondoka Dar es Salaam mapema jana kuelekea mkoani Singida kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu dhidi ya Dodoma Jiji ambao utapigwa Jumanne Novemba 22 katika uwanja wa Liti majira ya saa 10 kamili jioni. Wachezaji wanne wanatarajiwa kukosa mchezo huo kutokana na sababu mbalimbali ambazo zitawafanya waweze kukaa nje ya mchezo huo. Taarifa ya Yanga imebainisha kuwa Yannick Bangala atakosekana katika mchezo huo kutokana na kuweza kuwa na kadi tatu za njano ambazo kikanuni zinamfanya aweze kukaa nje mpaka pale ambapo kadi zake hiyo inaweza kufutika. Pia mshambuliaji Elitieli Makambo bado hajapona majeraha ya kidole chake, wakati Bernard Morrison na Faridi Musa Mariki hawajumuishwi kwenye kikosi kwa sababu wanakabiliwa na changamoto za kifamilia. Kwa hiyo Bernard Morrison yeye aliweza kuondoka kuelekea kwao, pia na Faridi Musa hayupo kikosini kutokana na matatizo ya kifamilia. Hivyo takriban wachezaji watatu mpaka hapo wanne wameshaweza kufika ambao hawatocheza kwenye mchezo. Lakini pia unaambiwa kiungo hatari, mtu wa kutesa magoli kipa, hapa nazungumzia si mwingine bali ni Stephane Aziz Ki, anamaliza adhabu yake ya kukosa mechi tatu, wakati Djigui Diarra akiwa nchini kwao kwa majukumu ya timu ya taifa ya Mali. Kwa hiyo wote hawa, Stephane Aziz Ki unafahamu kwamba kwenye ile kupewa zile kadi baada ya kupewa mapumziko ya kuweza kusimamishwa na TFF pamoja yeye na Chama, lakini yeye Aziz Alirudi kwao nyumbani kwao kule Burkina Faso. Kulikuwa kuna michezo ya timu yake ya taifa, hivyo alienda kule, lakini Djigui Diarra yeye aliitwa timu yake ya taifa ya Mali. Orodha ya wachezaji waliosafiri ni Abutwalib Mshery, Eliki Johora, Kibwana Shomari, Joyce Lomalisa, Dickson Job, Bakari Mwamnyeto na Ibrahim Bacca. Wengine ni Arudi Aucho, Gaili Bigirimana, Zawadi Mauya, Salum Abubakar Sure Boy, kuna Faisal Salum, kuna Dennis Nkane. Pia wamo Jesus Morocco, Dickson Job, Dickson Ambundo, kuna Clement Mzize, Fiston Mayele pamoja na Tuisila Kisinda. Hicho ndio kikosi ambacho kimeweza kuondoka, wengine wote waliweza kubakia kwenye majukumu yao mengine.